Hali gani mtazamaji wa Global TV? Hii ni Safiri na Global TV na mwongozaji wako ni Korumba Babas. Kipindi pekee ambacho kinakupa nafasi ya wewe kutembea sehemu mbalimbali duniani kupitia Global TV. Tunapofika tunakuonyesha sehemu ambayo wewe huenda haujafika au umefika pia unaweza kuifahamu zaidi kupitia kipindi hichi. Na leo hii tumekusafirisha hapo ulipo hadi hapa tulipo sisi. Panafahamika kama halmashauri ya wilaya ya Gairo, lakini hapa tulipo ni makao makuu ya wilaya hiyo ya Gairo, ambapo pia ni mji mdogo wa Gairo. Halmashauri ya wilaya ya Gairo iligawanywa kutokea katika halmashauri ya wilaya ya Kilosa, kwa maana kwamba Gairo ilikuwa ni Kilosa. Mwaka 2012 tarehe 3 ya mwezi wa pili iligawanywa kutoka kwenye halmashauri ya wilaya ya Kilosa na kuwa halmashauri ya wilaya ya Gairo. Gairo ni mji mdogo ambao ni maarufu kwa mambo makubwa matatu. La kwanza, mbunge wa jimbo hili ni mfanyabiashara maarufu Ahmed Shabiby. Kabla ya kuwa mbunge wa jimbo hili alikuwa ni mfanyabiashara ambaye alifahamika zaidi nchini Tanzania kutokana na kuwa mmiliki wa mabasi ambayo yanaenda kwa jina lake hilo hilo la Shabiby. Lakini kitu cha pili, Gairo ni sehemu ambayo inasifika sana kwa zao la viazi vitamu. Kuna baadhi ya nyimbo ziliwahi kutungwa zikiwa zinasifia zao hilo la viazi vya Gairo, lakini pia hapa panasifika sana kwa ulimaji wa zao la alizeti. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba mji huu wa Gairo kwa kiasi kikubwa umejengwa na viazi vitamu pamoja na mafuta aina ya alizeti. Hivi sasa kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika vinaofanya mji huu kuwa mji hodari zaidi. Kuna mitaa ambayo ni maarufu zaidi hapa. Kuna mtaa wa Ukaguluni ambao unaitwa Ukaguru Road, na hiyo ni kutokana na wenyeji wanaoishi katika eneo hili kwa kiasi kikubwa wengi kabila lao ni Wakaguru. Lakini pia kuna mtaa unaitwa Ungulodi kutokana pia na huo mtaa kukaliwa na watu ambao asili yao ni Tanga ambao kabila lao ni Wanguu kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo hiyo mitaa ni maarufu zaidi katika eneo hili. Tupo hapa pia kwa ajili ya kuonyesha shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika hapa na maendeleo ambayo yamepigwa kwa kiasi kikubwa katika eneo hili ambalo kwa kiasi kikubwa uwepo wa barabara za lami zinaufanya mji huu kuwa na mandhari nzuri, lakini pia uchakalikaji. Wananchi wa eneo hili ni watu wachakalikaji ambao wanajishughulisha na shughuli mbalimbali. Vijana bodaboda wapo, mama ntilie wapo, watu wanaouza maduka ya vyakula ya jumla wapo, maduka ya vifaa vya ujenzi pia wapo. Ni mji ambao una fursa nyingi zikiwemo pia fursa za masuala ya madini aina tofauti tofauti pia yamegundulika hapa na watu wamekuwa wakijipatia kipato kutokana na kujihusisha na shughuli kama hizo. Gairo ipo mpakani mwa Dodoma na Morogoro, kwa maana ukiwa unatokea Morogoro, sehemu ya mwisho kabisa kuingia mkoa wa Dodoma ni hapa katika mji mdogo huu wa Gairo. Lakini pia ukiwa unatokea Dodoma unakuja Morogoro, sehemu ya kwanza kuingia ukiwa unatokea Dodoma kuingia Morogoro ni hapa Gairo. Umbali wa kutokea Gairo hadi Dodoma mjini umbali wake ni kilomita 125.5, wakati umbali wa kutokea hapa Gairo hadi Morogoro mjini ni umbali wa kilomita 133. Kwa unaweza ukaona kwa namna ambavyo hapa ni kama sehemu ya katikati, ni rahisi kufika Dodoma, lakini pia ni rahisi kufika Morogoro. Kwa upande wa Dodoma imepakana na wilaya ya Kongwa, ndio wilaya jirani kabisa iliyopakana na Gairo. Gairo ni sehemu ambayo ina mengi ya kuyaelezea, lakini wenyeji pia wanaweza katuelezea hapa mazuri na changamoto ambazo zinawakabili, kwa sababu ukitaka kuja hapa lazima ujue kabisa pia utakabiliana na changamoto za namna gani.
Kwa majina naitwa Amosi Chiamilo, wengi wanapenda kuniita Amolavu. Bwana, napenda kuwakaribisha Gairo kwa sababu Gairo ni mji wenye amani, furaha, una biashara. Yaani yoyote atakayekuja mgeni na imani hataondoka kwa sababu ni sehemu nzuri sana, biashara zinatembea.
Hapa biashara gani ambazo hapa ni rahisi watu kuzifanya na kuziona kama fursa?
Yaani kwa hapa mara nyingi naona wajasiriamali biashara ndogo ndogo. Kwa mfano leo kuna soko huko, kuna gulio juu. Watu wengi sana wanapeleka biashara na wanafanya fresh.
Changamoto ambayo unaamini kwamba ikirekebishwa hapa Gairo utakuwa ni mji wa kisasa zaidi ni nini?
Nahisi ni maji, kwenye maji kuna changamoto sana, alafu kuna baadhi ya maeneo umeme haujafika. Kwa mfano mitaa ya Ukwamani kule kwa juu Minjeja. Hiyo sehemu ya Minjeja ni sehemu ambayo ipo katikati ambapo umeme unaweza kufika, lakini umeme hakuna hadi sasa hivi. Hiyo ndo changamoto kubwa zaidi na maji.
Mingi na kwa miaka mingi mji mdogo wa Gairo stendi ya mabasi ilikuwepo maeneo ya Ungulodi, ambapo mabasi yalikuwa yakitokea hapo hasa madogo na makubwa. Lakini kingine katika kuutanua mji huu mdogo serikali ikaona ni bora kutanua baadhi ya huduma ikiwemo kuleta stendi maeneo ya pembezoni, ikiwemo hapa ambapo panaitwa mtaa wa Ukwamani, ndipo ambapo stendi hii mpya ipo. Miongoni mwa kumbukumbu ambazo wakazi wa mji huu wa Gairo na wilaya yake kwa ujumla ambazo hawataacha kuzikumbuka za hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika awamu ya tano ni uwepo wa stendi hii ambayo kwa kiasi kikubwa yeye alikuwa mwasisi. Baada ya kupita katika eneo hili, wananchi walimuomba kwamba awezeshe ujenzi wa stendi hii na yeye akatoa kiasi cha fedha ambacho ni shilingi milioni 5. Mambo vipi?
Kama kawaida.
Uko sawa sawa?
Niko poa kabisa.
Unaizungumziaje hii stendi yenu?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu.
Jina lako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Francis Michael.
Ehe.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea kwanza kabisa kiongozi kwa mahiri kabisa kama Mheshimiwa Hayati Magufuli. Kwanza kabisa hii stendi ni stendi ambayo ilikuwa na changamoto nyingi sana, lakini baada ya yeye kupita mheshimiwa hapa akazitatua baadhi ya changamoto na hatimaye akatuachia jengo ambalo ni kama thamani ya kumbukumbu yetu kwake yeye.
Okay. Kuna watu wanahoji kwamba jengo hili tu ndo shilingi milioni 5 ziliishia hapa ama zilienda sehemu nyingine.
Yaani kwamba kwa kiasi ambacho cha fedha ambazo zilitumika hapa, kuna baadhi ambazo zilitumika pia katika kurekebishia ofisi ya nilio ya getini pale.
Okay. Kwa hiyo hakuna makando kando.
Hamna makando kando yoyote.
Naitwa Dominic Richard Mkomwa, niko hapa Gairo, stendi ya mabasi ya mikoa ya mkoani.
Okay.
Hii inasafirisha abiria kutoka hapa kwenda Morogoro, kutoka hapa kwenda Dodoma, kutoka hapa kwenda Tanga. Sehemu moja unapita Tanga katikati hapo, Kilindi huko Kilindi asilia. Hii pia ni stendi ambayo inasafirisha, yani inaingia inapokea mabasi kutoka Dar es Salaam, kutoka Morogoro, ambayo yanaelekea Mwanza, yanaelekea Singida, Dodoma huko. Kwa hiyo kifupi ni hivyo, stendi yetu inapokea abiria kutoka sehemu mbalimbali.
Wewe unasafirisha abiria wengi wanaokuja Gairo kwa ajili ya kuchangamkia fursa zilizopo hapa. Wengi wanakuja kujishughulisha na vitu gani?
Wajua Gairo imejitanabaisha kwenye biashara. Wengi wanaokuja hapa wanakuja kufanya biashara, wageni kutoka mikoa ya jirani. Alafu pia hapa kuna baadhi ya sehemu kuna husika sana na machimbo ya madini, madini kama dhahabu.
Okay, aina gani? Okay.
Dhahabu kuna migodi hapa.
Maeneo gani hayo watu wajue?
Sehemu moja inaitwa Seita, inajihusisha sana na masuala ya madini Seita.
Okay.
Kuna mgodi mwingine huko Sambweti hapa ya. Kwa hiyo ni vitu vingi sana vinavyopatikana Gairo ambavyo sisi wenyewe tunavijua, wenyewe wageni wakija hapa wanavikuta kama hivi.
Kati ya zao la viazi na zao la alizeti, ni zao gani ambalo wananchi wa hapa wanalipenda zaidi?
Hapa kwa miaka ya nyuma ilikuwa viazi ni vingi sana ya sasa hivi, lakini kwa wakati huu alizeti nayo imeanza kushamiri sana ya.
Okay. Watu wanapita hapa Cairo, ilitokana na nini?
Baridi ya kama Misri ng'ambo, haina noma.
Baridi kama Misri. Okay. Nashukuru sana. Okay. Jua kwamba Gairo jina jingine ni Cairo, kwa hiyo bado tuko hapa hapa Cairo ya Tanzania, yani Gairo, mji uliojengwa na viazi pamoja na mafuta ya alizeti, lakini sasa hivi unaelezwa kwamba pia madini yanapatikana hapa. Ungejuaje kama sio kusafiri na Global TV?
Kwa jina naitwa Jafari Didi maarufu kama Manyagala. Gairo ina vivutio vingi. Tuna milima mizuri ya Ukaguru na pia vile vile tuna sehemu nzuri kama maporomoko mazuri, misitu mizuri, na tuna changamoto kidogo ya stendi kama jinsi unavyoangalia miundombinu ya barabara pamoja na uhusiano wa kujenga jengo la stendi. Hiyo ni changamoto namba moja.
Stendi sio Magufuli alichangia fedha.
Alichangia fedha, lakini alitujengea hicho hapo kibanda ndio cha Magufuli, lakini bado mzunguko kuwa kwamba stendi bado. Kama unavyoona barabara hii sio barabara ya kuingia stendi, ili kama barabara ya kuingia kwa shamba la mtu. Angalia watu wanavyoishi kwenye vibanda kama tuko mnadani. Sawa? Hizo wakasema ni stendi, mnada au gurio.
Najishughulisha na biashara ya chakula, mama lishe. Ushuru tunalipa shilingi 900 kwa siku. Hiyo 900 unapika chakula, mwisho wa siku narudi nacho. 900 900 zitoke kwa kila banda.
Shilingi ngapi? Basi lifanyiwe kazi, tuletewe gari ziingie zinazotoka mikoani, walau wale abiria wanaweza kula tukapata chochote kitu.
Miongoni mwa vitu ambavyo vinaufanya mtaa huu pia kuchangamka ni uwepo wa minada au magulio ambapo huwa watu wanauza vitu mbalimbali, lakini pia vijana waendeshaji pikipiki maarufu kama toyo katika mtaa huu wa Ungulodi huwa ni wengi zaidi, kwa sababu ndipo riziki inapopatikana, kutokana na kwamba watu wengi huwa wanafika katika maeneo haya kwa ajili ya kufanya biashara na vitu kama hivyo. Unaotazama mbele yako hapa ni mtaa wa Ukaguruni ambao ni mtaa unaaminika kwamba Wakaguru wengi au watu wa kabila la Kikaguru walikuwa wanakaa hapa au wanakaa hapa, na ni mtaa ambao kwa kiasi kikubwa pia ni wa biashara ambapo wakazi wake wanafanya biashara mbalimbali zikiwemo biashara za vyakula, lakini pia biashara za usafirishaji, bila kusahau biashara za uuzaji wa vifaa vya ujenzi. Mtazamaji wa Global TV, na imani kwamba umesafiri na sisi na umeielewa kwa upana wilaya ya Gairo, hasa katika mji huu mdogo wa Gairo ambao tumeuangazia. Wananchi wamezungumzia fursa mbalimbali ambazo unaweza ukazichukua, lakini pia changamoto serikali naamini imezitazama na kuzisikia, itaenda kuzifanyia kazi. Ni mji ambao kwanza una sifa ya kuwa mpakani. Ukiingia kutokea Dodoma unaambiwa karibu Morogoro, na ukiwa unatoka Morogoro unaelekea Dodoma unaambiwa unaingia mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo ni mji ambao una fursa nyingi kwa sababu uko mpakani. Fursa za kibiashara, fursa za madini hapa tumeziangazia. Kazi kwako. Lakini pia unaweza ukatamba sasa kwa mtu mwingine kwamba Gairo unaifahamu vizuri, lakini pia mkazi wa Gairo naamini hii imekurudisha nyumbani kidogo, imekufurahisha kuona maendeleo ambayo sasa hivi labda haukuyaona before kabla tujaangazia kupitia Global TV. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Babas, na hii ilikuwa ni Safiri na Global TV. Leo tulikuwa Gairo, kesho tutakuwa wapi? Weka komenti yako hapo chini kistaarabu, unataka tufike wapi? Kwa heri.
Umekuwa ukijiuliza ni wapi utapata wedding rings ama engagement rings nzuri na kwa bei nafuu kwa ajili ya mwenza wako? Sehemu ni moja tu hapa Tanzania, ni Gem Point. Gem Point ni specialist wa uuzaji wa vitu vya thamani aina tofauti na vizuri kama cheni zinazovutia, Tanzanite pamoja na diamonds ambazo wana design pia, silver za aina tofauti tofauti, bracelets nzuri na za kisasa, hereni kwa ajili ya watoto na watu wazima.
Tia. T.
Bila kusahau tuna seti aina zote za Tanzanite, gold na silver. Tunakukaribisha kwenye duka letu lililopo mtaa wa Indira Gandhi na Moscow na branch yetu iliyopo mtaa wa Cube Masaki opposite na Double Tree Hotel. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0787 944 646 au 0713 781 385.
Gie.
Gem Point, pendeza kwa vitu vya thamani kwa bei nafuu.